Asante, usingezungumza ningesikitika kwa sababu ni kisa halisi ambacho kimetokea. Tukomee hapo. Mtazamaji wa Mada Kuu, hebu sasa nikupe fursa ya kusikia kutoka kwa meneja msaidizi usimamizi wa mifumo ya malipo ya taifa, sera na leseni, ndugu Fabian Kasole, ambaye alipata fursa ya kuzungumza na mwandishi wetu Jackson kuhusu haya haya ambayo tunayajadili hapa.
Namna gani ambavyo mnashirikiana na hizi taasisi za kifedha kuhakikisha usalama wa pesa ya mtumiaji?
Asante sana. Benki Kuu ya Tanzania kama msimamizi mkuu wa huduma za fedha nchini, ikiwa na maana kwamba inatoa leseni kwa taasisi za fedha nchini, benki na zile taasisi ambazo sio za kibenki, imekuwa ikifanya usimamizi wa aina tofauti tofauti wa hizi taasisi zetu za fedha. Na katika usimamizi huo, moja ya majukumu makubwa ni kuangalia usalama wa sekta ya fedha nchini. Na katika kuhakikisha kwamba sekta ya fedha nchini inakuwa salama, Benki Kuu hutekeleza majukumu yake kwa kuwashirikisha watu wa huduma za kifedha, hasa tunapoangalia masuala mazima ya mifumo yao ya malipo. Tunapoangalia mifumo yao ya malipo inafanyaje kazi, ulinzi wake ukoje, mazingira wanaofanyia huduma yako salama kwa kiasi gani. Na hivyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviangalia sana. Na katika kuhakikisha hilo, Benki Kuu inawaambia, inawataka watu wa huduma kuwa na miundombinu salama ya kugundua vihatarishi ambavyo vinaweza vikaathiri mifumo yao ya malipo. Hiyo ni jambo kubwa la msingi kabisa ambalo tunahakikisha kwamba wao wanalizingatia. Na vile vile tunapokuwa tunakwenda kwenye ukaguzi wetu, huwa tunaangalia vihatarishi vya usalama wa fedha viko vingi sana. Kwa hiyo vyote huwa tunaviangalia kuanzia miundombinu, taratibu zao za ufanyaji kazi, sheria zinasemaje. Kwa hiyo tunakuwa tunakwenda kuwakagua kuhakikisha hayo yote yanazingatiwa wanapokuwa wanatoa huduma zao za kifedha. Huyu mteja anapaswa arudishiwe fedha yake. Kwa hiyo hatutaki kumuonea mtu, hatutaki kumuonea mwananchi, hatutaki kumuonea mtoa huduma. Na sheria zetu zimeweka wazi kabisa kwenye swala zima la kumhudumia mteja. Taasisi za fedha zimewekewa muda wa kila lalamiko katika kutoa huduma ile ya kumhudumia mteja. Na ile huduma inapokuja kwetu vile vile tumewekewa muda wa kulishughulikia hilo tatizo. Muda unaweza ukaongezeka tu kama vile vithibitisho ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kutoa maamuzi vitakuwa havijakamilika, aidha mtoa huduma za kifedha amechelewa anaendelea kuvikusanya, au mlalamikaji anaendelea nayo kutafuta vile vithibitisho. Hapo muda unaweza kuwa mrefu kidogo, lakini kama kila kitu kiko sawa, ule muda ambao umewekwa kwenye kanuni zetu za kumhudumia mteja huwa unazingatiwa. Mtu anapopoteza fedha yake, kama anahitaji kurudishiwa ile fedha, lazima ipatikane. Na ili ipatikane, hatutaki pawe na mazingira ambayo yanamuonea mtu yeyote. Huku unamtaka mtoa huduma unamuonea kwamba rudisha hiyo pesa bila kujiridhisha kwamba tatizo liko wapi, au unamwambia mwananchi hiyo fedha yako hutaweza kuipata bila kujiridhisha kwamba chanzo cha tatizo kiko wapi. Kwa hiyo ule uchunguzi unapokuwa unafanyika, wakati mwingine unachukua muda kidogo. Kwa hiyo tunakuwa tunamtaka mtu awe mvumilivu, lakini tatizo linapokuwa wasilisho linapokuwa limeshafika Benki Kuu, hilo wasilisho lazima lifanyiwe kazi na linafanyiwa kazi kwa kina zaidi, kwa sababu kama tukisema labda kwa mfano unafika tunaambia wewe umepoteza, wewe mtoa huduma lipa hiyo hela. Hizi taasisi za fedha zinatunza amana zetu wote wa Tanzania, sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo tutaruhusu watu mbalimbali ambao sio waaminifu kutumia mwanya wa namna hiyo kujaribu kuona kama wana uwezo wa kupata hizo fedha kirahisi. Kuna watu walishajaribu kufanya hivyo, lakini baada ya kufanya utafiti wa umakini zaidi, tukabaini kwamba na wao wenyewe wakaona kwamba kumbe hapa siwezi kupata hela ya bure.
Nayoipata ni haki yangu kweli, nitakuwa natakiwa kuigombania, kwa sababu walikuwa wanajaribu kupitia njia za ujanja ujanja kuonyesha wamepoteza pesa, kumbe hawajapoteza pesa, ni wao wenyewe wameshiriki katika kutengeneza mazingira ya kupoteza pesa.
Naam, asante sana. Hayo ilikuwa ni mazungumzo kati ya mtangazaji wetu Jackson pamoja na Fabian Ladislaus Kasole ambaye ni meneja msaidizi usimamizi wa mifumo ya malipo ya taifa, sera na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Tunarudi kumalizia na meza kuu, lakini kabla hatujamalizia katika mazungumzo yetu kuna taasisi baadhi zilitajwa, lakini hayo ni madai tu, mtazamaji wetu wa TBC1 hapa katika mada kuu, kwa sababu mtu anaweza kujitambulisha. Mimi Ana Mwasioke kutoka TBC.
Simu huku anapiga simu huku anapiga simu huku.
Tegemea kujilinda. Kwa hiyo wenzetu wamejiandaa na wako
Nafsi mnasema.
Zieni mada kuu hii leo kifedha. Tunarejesha matangazo makao makuu ya nchi Dodoma. Vumilia Mwasha, Asher Thomas, tafadhali malizieni mada kuu hii leo.
Nashukuru sana Ana Mwasoke kutoka katika studio zetu zilizopo Mikocheni, Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Turejee makao makuu ya nchi Uhindini. Asher Thomas, tulikuwa tunacheka hapa michango ya washiriki, lakini sio kucheka mtazamaji kwa maana ya kwamba tunafurahia yanayotokea, lakini tunacheka kwa maana ya kwamba wakati mwingine ni kicheko cha masiku.
Kwa mfano kuna yule dada alikuwa anaeleza kisa cha namna ambavyo alitapeliwa, anasema hata mwenyewe yani anahisi yeye ndo alijitapeli yeye mwenyewe kwa namna kisa ni kweli.
Kwamba kama kwenda polisi mwenyewe. Kwa hiyo mambo mengine kama kwa kumalizia na wachokoza mada wetu, kuna ambayo yameibuka hapa katika kumalizia. La kwanza ni kuhusu sheria kukinzana. Bwana Mungi, hili likoje kwamba sheria wakati mwingine ili uweze kumtrace kwamba aliyefanya uhalifu eneo la kulala wageni ni mtu fulani, lazima atoe na details zake zote, lakini wakati huo huo tume anasema usitoe kila kitu.
Lakini tume ya ulinzi wa taarifa binafsi usieleze kila kitu.
Hiyo imekaa vipi?
Yani
Mnashirikiana vipi pengine ili kuondoa huo mtanzuko?
labda niseme tu kwamba sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi haikuja kutengua torati. Sisi tumekuja kukazia torati. Kila taasisi na sheria yake inayosimamiwa, ile ndo sheria ya msingi ya kutekeleza, ila katika kuitekeleza ndo tunakwenda kule kwenye misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mimi nataka huduma ya chumba, unataka kujua kabila langu, wake zangu na kwamba huwa nalala mpaka saa ngapi, yaani hiyo haihusiani. Mimi nimekupa, maana mtu aliyepewa mamlaka ya kufanya utambuzi, maana kinachotafutwa pale na zile sheria zingine ni utambuzi, nani kalala hapa, ili afande akija ajue mtu fulani alilala hapa. Ndo nikasema ukiweka ile taarifa yako ya NIDA au passport, hata kitambulisho kingine halali, umemaliza. Kwa hiyo yule mtu anachotakiwa ni kwamba akusanye taarifa husika. Hizi zingine email, ukitoka hapa unaenda wapi na huko ukienda utakaa siku ngapi, hilo halihusiki. Kwa hiyo sisi tunakazia zile sheria zilizopo, kwa mfano hata sheria za